Au vipi? Yani sijaelewa.
Wewe ni kweli umepoteza.
Umepoteza funguo, naomba funguo. Nipe funguo. Mpigie Ali kwenye simu yako. Mpigie Ali.
Yule kwa nini umechukua simu yangu?
Mpigie Ali. Oya, Sele nakupa directions. Mpigie Ali, mwambie yule dada ana funguo. Nataka funguo.
Umechukua wallet yangu?
Oya, tunaomba funguo, usiturani.
Hata wewe una hela zako umechukua.
Umechukua wallet yangu?
Wewe umechukua funguo, leta funguo.
Kuna ATM zangu.
Wewe una hela zako.
Sasa kama vitu vyote umechukua.
ATM haiwezi kupurchase. This is very secure. Siwezi kupurchase kile kitu mtaona. Hamna hela cash.
No, you can purchase anything. Sasa kama vitu vyote umechukua, what would you still want for?
Ona, tunataka funguo.
Kila kitu nataka.
Tupe funguo.
Gomvi kila kitu nataka.
Mpigie Ali, mwambie wewe sister ana funguo. Maana kama yeye hana funguo, funguo atakuwa nayo juu. Tupe funguo tu alafu ondokeni. Tupeni funguo zetu, ondokeni. Basi, tumemalizana. Au kuna ugomvi mwingine? Chukua funguo, ondokeni. Tupe funguo.
Muulize yule dada anaofungua nyumba hapa, tukafungua nyumba kama anao. Haya basi mwambie akupe funguo. Chukua funguo.
Funguo uko juu eh?
Kachukua na kama kile kijama cha gold.
Mwambie achukue mwenyewe funguo.
Chukua ameshachukua kuna kama kigoli kuna kama fobu ya gold, fobu ya gold.
Ali. Fobu. Fobu na funguo.
Mwambie akupe na fobu ya gold.
Na funguo
Fobu fungua kama una fobu ya gold.
ya chini.
Okay, so basically,
Alafu mpe, ona na kurekodi, mpe vitu vyake anavyosema kachukuliwa.
you guys mnachofanya mmetaka kuja tu yani kunihakikishia kwamba you can do anything hapa yani
Tumekuja kukuhakikishia kwamba wewe unaweza kufanya chochote. Kwa sababu kufanya kitu chochote, wewe miezi 3 wewe ukakaa na sisi hujatulipa kodi yetu miezi 3.
Sio miezi 3.
Miezi mingapi? Miezi mingapi hujalipa kodi? Miezi mingapi hujalipa kodi?
Sirudi huko, lakini wewe waambie watu wako na
Tusirudi huko, hujalipa, kumelipa hujalipa. Seli na kurekodi, mrudishie vitu vyake. Funguo upo juu.
Fungua hapo juu, fungua na yeye.
Ali.
sasa funguo uko wapi?
Sijui mwenyewe umekaa. Anasema funguo sababu dada anao kachongesha mwingine.
Atupe.
Lakini mimi nataka ule wenye fobu. Yes.
Tunaomba funguo wewe.
Ule
Eli, tunaomba funguo. Eli, acha ubishi, hatutaki mashindano. Hatutaki mashindano.
Mimi sitaki mashindano
Tupe funguo nyumbani kwetu tunataka. Excuse me, hatuwezi
Nyinyi mmekuja hapa mmetaka kunifanyia mambo ya ajabu.
kwa sababu ushafanya.
kwa sababu wewe unatufanyia ujeuri.
Yaani mmekuja hapa mmekuja hapa kuni intimidate, mmekuja hapa kunifanya nini?
Akuintimidate nani?
All that kind of stuff.
Yes.
Nani akufanyie wewe kwa kitu gani yeye? Kwa kitu gani ulichokuwa nacho?
Asante kwa kitu gani nilichokuwa nacho.
Kwa kitu gani ambacho tuanze kukufanyia? Tumekaa muda gani sisi tunakaa vizuri?
Sawa, unaweza kusema hivyo, kitu gani nilichokuwa nacho. Nyinyi mngekuwa navyo hivyo vitu msingekuja.
Tusingekuja hapa, una wazimu.
Asante. Exactly.
Asante mara mbili.
Exactly. So it looks like we are all needy.
Tunadili na mtu wa brand superstar.
Sisi tunataka tu utoke kwenye nyumba yetu, wewe mwenyewe una hela
Ndio maana
Sisi mimi brand yako kama nini?
zako, unaweza. Wewe unaweza kunini mtu ambaye
tunadili na mtu brand.
Brand yangu inakuumiza nini?
una
Sababu kuna kitu nakitumia
acha.
Unaniumiza, nataka niwe kama wewe, nataka unipost na mimi niwe kama wewe brand.
sana.
Hello.
Nataka umaarufu bado.
Asha kwa funguo na fomu. Mwambie dada atoke, tufunge nyumba tu.
Mwambie asitoke, mwambie atoe vitu vyake vya thamani.
Nenda basi, nenda kaka.
Ila
Seli, naomba rudisha vitu na kurekodi. Rudisha vitu.
Vitu ushavifungua sasa toka.
No, rudisha, mpe simu yake. Asije akasema hajapewa simu.
mnachanganya.
Mpe na kurekodi.
You don't understand the mnataka kitu gani?
Mpe vitu vyake hivyo hapo. Haya, mpe simu yake, simu zake mbili na wallet yake.
Kitu gani mnataka?
Kama ulivyo mpe.
Nataka nyumba yetu.
Hatuwezi tukakaa tukamlipia mwanamume kodi. Eli, tupo Canada, kama unavyokaa uka brand mitandaoni, mpo Canada.
Ndio. Wewe ongea yote fashion yako unataka. Ongea fashion unataka Sabra.
Haya, basi twende sasa.
So, sawa.
Twende.
Ongea.
Na naenda kumwambia mtoe vitu vyenu vya thamani.
Well, that's your call. Sawa.
Wewe nenda na safari zako. Kalinde brand. Jinga. Umeshaondosha vitu vyako eh? Vitu vyako vya thamani.
Mmechukua ufunguo?
No, vitu vyako vya thamani umeondosha.
Vitu vyangu bado viko ndani.
Naombeni mtoe. Dada yangu, naombeni mtoe vitu vyenu.
Sasa si mmechukua ufunguo?
Ufunguo ndo sisi tupo hapa.
Sasa Ali, njoo. Njoo Fatma, chukua makoti twende.
Fungua viatu tunatoka. Yaani sisi tunaondoka.
Tukikuja kuchukua tutawapigia simu.
Sawa. Leta vitu.
We Fatma, toka faster. Njoni mvalie nje.
Yakasema tumemnini. Njoo, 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 njoo. Toka.
Njoo twende.
Kakupa funguo ngapi?
Moja. Ndio.
Anayo kachongesha, anayo funguo nyingine.
Funguo basi kama huna haina shida. Nitakuja kubadilisha. Wapigie simu waje kubadilisha kitasa.
Eli, naomba funguo. Naomba funguo tulokabidhiana nilivyokuwa kabidhi kwenye nyumba. Naomba funguo. Umepoteza au vipi? Yani sijaelewa. Huo funguo atakuwa nayo juu. Tupe funguo tu alafu ondokeni. Miezi mingapi hujalipa kodi? Miezi mingapi hujalipa kodi?
Tusirudi huko, lakini wewe waambie
Tusirudi huko, hujalipa, kumelipa hujalipa. Seli.
Kitu kisimu kuja kwa tayari kuja kuchukua na tukachukua.
toeni vitu vyenu mnavyotaka.
Tunaenda tena kubadilisha na kitasa sasa hivi.
Sikiliza, tunataka ona.
Ufunguo akupeni usi.
Funguo natupa.
Funguo wapi? Aya, tunataka kujua hivi vitu vyake tukishavitoa tuvipeleke wapi?
Mtakapotaka kuvipeleka.
Okay, sawa.
No, kwa hiyo wewe kwa umeturuhusu tutoe vitu vyako.
Sijawaruhusu kutoa vitu vyangu. Mmetaka kuvichukua.
We? Excuse me, tuchukue nini?
Sabra. Subiri.
Mimi ndo naongea.
Kuna hiyo njia nataka kutumia yeye, umesikia? Sisi tuna njia bora zaidi ya hiyo. Mwache sasa tutoe vitu, tulia. Wewe tulia usipate shida, kuna njia za kufanya.
Nyinyi
Sisi ile swala tuliliendea mwanzo. Sisi hatujakurupuka kwa kuja hapa. Mimi sijakurupuka. Mimi nina faili kila kitu. Sherifa, mimi sijakurupuka. Mimi najua njia za kufanya za usalama, mimi nikiwa salama na yeye akiwa salama.
Eli, dadangu, vitu vyako tunavitoa tuviweke wapi?
Ah, vitu sio vyako, wewe umepakisha naye.
Nyie wenyewe. Asiseme chochote kitu gani tunataka nyumba yetu.
Sikiliza Sabra, kwani achie mimi kanunue kitasa. Naenda kununua kitasa hapo narudi sasa hivi.
sawa, kanunua kitasa.
Nanunua kitasa nabadilisha tunatoka tuna.
Emsele kaa hapa.
Niachie mimi naenda kununua kitasa na kubadilisha.
Sele subiri.
Sele kaa hapa.
Hiyo ndio njia ambayo nyumba shirika la nyumba hapo kwenye nyumba anavyotaka. Mimi nimesema yes.
Shirika la nyumba lazima nipige simu, lazima niongee na huyu aje kubadilisha kitasa.
Basi kama mpigie simu shamba nitaenda kununua kitasa ndio kubadilisha kitasa. Sasa vitu vitabaki humo.
No, nataka sitaki vitu vibaki humu ndani, nataka nyumba iwe tupu kama nilivyomkabidhi na nimemsafishia.
Iwe clear. Aseme tu yeah.
Sijampata nyumba chafu, nimeisafisha na upumbavu wangu. Kwa hiyo Eli,
Eli, unatuambia tutoe vitu vyako.
Kazi.
dadangu, vitu tutoe tuweke wapi?
Babe,
Jamani, naomba mtuvumilie. Kesho asubuhi mje mchukue nyumba. Kwa sababu sasa hivi hata kama tukitoa vitu tunapeleka wapi?
Sawa.
Naomba Eli uniambie nyumba unatupa lini?
Kashasema kesho natoa dada.
Now you're talking.
Ah ah. What?
Now you can talk.
Usifikiri kama nasubiri lini? Yaani nimesema lini? Saa ngapi? Hatusubiri lini?
Umwambia Linda, kwambia now you can talk.
Ah, we si kwa sababu anajua tutaendelea kukaa. No, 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 no.
Sikiliza nikwambie wewe.
Saa ngapi?
Mimi naomba kwa sababu sasa hizi muda ushaenda.
Eh.
Hata kama tukitoa vitu.
Okay. Endelea.
Baby, it's okay. Sawa.
Kesho njoeni, utakuta nyumba yenu iko.
Kitu kisimu kuja kwa tayari kuja kuchukua na tukachukua.
Toeni vitu vyenu mnavyotaka.
Tunaenda tena kubadilisha na kitasa sasa hivi.
Sikiliza, tunataka ona.
Ufunguo akupeni usi.
Funguo natupa.
Funguo wapi? Aya, tunataka kujua hivi vitu vyake tukishavitoa tuvipeleke wapi?
Mtakapotaka kuvipeleka.
Okay, sawa.
No, kwa hiyo wewe kwa umeturuhusu tutoe vitu vyako.
Sijawaruhusu kutoa vitu vyangu. Mmetaka kuvichukua.
We? Excuse me, tuchukue nini?
Sabra. Subiri.
Mimi ndo naongea.
Kuna hiyo njia nataka kutumia yeye, umesikia? Sisi tuna njia bora zaidi ya hiyo. Mwache sasa tutoe vitu, tulia. Wewe tulia usipate shida, kuna njia za kufanya.
Nyinyi
Sisi ile swala tuliliendea mwanzo. Sisi hatujakurupuka kwa kuja hapa. Mimi sijakurupuka. Mimi nina faili kila kitu. Sherifa, mimi sijakurupuka. Mimi najua njia za kufanya za usalama, mimi nikiwa salama na yeye akiwa salama.
Eli, dadangu, vitu vyako tunavitoa tuviweke wapi?
Ah, vitu sio vyako, wewe umepakisha naye.
Nyie wenyewe. Asiseme chochote kitu gani tunataka nyumba yetu.
Sikiliza Sabra, kwani achie mimi kanunue kitasa. Naenda kununua kitasa hapo narudi sasa hivi.
sawa, kanunua kitasa.
Nanunua kitasa nabadilisha tunatoka tuna.
Emsele kaa hapa.
Niachie mimi naenda kununua kitasa na kubadilisha.
Sele subiri.
Sele kaa hapa.
Hiyo ndio njia ambayo nyumba shirika la nyumba hapo kwenye nyumba anavyotaka. Mimi nimesema yes.
Shirika la nyumba lazima nipige simu, lazima niongee na huyu aje kubadilisha kitasa.
Basi kama mpigie simu shamba nitaenda kununua kitasa ndio kubadilisha kitasa. Sasa vitu vitabaki humo.
No, nataka sitaki vitu vibaki humu ndani, nataka nyumba iwe tupu kama nilivyomkabidhi na nimemsafishia.
Iwe clear. Aseme tu yeah.
Sijampata nyumba chafu, nimeisafisha na upumbavu wangu. Kwa hiyo Eli,
Eli, unatuambia tutoe vitu vyako.
Kazi.
dadangu, vitu tutoe tuweke wapi?
Babe,
Jamani, Naomba mtuvumilie, kesho asubuhi mje mchukue nyumba, kwa sababu sasa hivi hata kama tukitoa vitu tunapeleka wapi?
Sasa
Naomba Eli uniambie nyumba unatupa lini?